Klabu ya Simba chini ya mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu imeweza kufika hatua ya fainali ya michuano hii ya CAF. Na hii leo niko naye hapa mara baada ya mchezo kumalizika, tusikie hisia zake ni nini. Mimi mwenyekiti nimefurahi mpaka sauti imekatika. Wewe?
Mimi namshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa kufikia hatua ambayo tulikuwa tunatamani tuifikie tena. Historia yetu tumecheza mwaka 93, lakini miaka 22 baadaye tunashukuru tumeweza kufanikiwa. Mimi sina la zaidi la kusema zaidi ya kuwapongeza sana wachezaji wetu, benchi la ufundi, management ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wengine, lakini nisisahau kuwashukuru mashabiki na wapenzi wote wa Tanzania wanaopenda soka ambao wametuunga mkono kuja hapa, hasa Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini. Wamejitoa bila kuzingatia itikadi zao na imani zao, lakini wamekuja kuungana na timu. Nawashukuru sana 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 kwa kipekee Watanzania ambao tumesafiri nao kutoka Dar es Salaam. Wapo ambao wamesafiri kwa magari, wapo ambao wamesafiri kwa ndege, lakini wapo ambao wamesafiri kwa kutumia vyombo vingine vya usafiri ambavyo viliwawezesha kufika hapa kwa wakati. Na niwape pole wale ambao walikuwa na nia ya kufika lakini wameshindwa. Watanzania wote hapa South Africa na duniani kote, kwa sababu najua wapo Watanzania ambao wametoka Kongo, Angola, Mozambiki kuja hapa. Utanzania wetu umetufikisha hapa tulipofika. Mwisho sio kwa umuhimu, nawashukuru viongozi wenzangu wote kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya Simba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana. Najua salamu za pongezi na shukrani zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa club, lakini na mimi nikiwa nawakilisha wenzangu tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini zaidi pongezi zote Mo Dewji, tunakupa pongezi kwa ushirikiano wako, imani yako na moyo wako wa kujitolea, na wote ambao tumeshirikiana kuanzia dakika ya mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tunaamini tutafanikiwa.
Mwenyekiti, umegusa maeneo mengi sana. Hebu tuambie walau silaha yetu msimu huu ni nini? Tupo kwenye nusu fainali ya michuano ya FA, tupo kwenye mbio za ubingwa wa ligi, tupo kwenye fainali ya CAF.
Moja kati ya jambo ambalo tumeweza kufanikiwa kutokana na msimu ambayo tumefanya vizuri kuwa ilifikia kama kwenye ile turning point, tumejitahidi sana kuleta benchi jipya la ufundi, lakini hata hivyo tumepata wachezaji ambao wako more competitive na wamekuja kuongeza thamani ya kikosi. Wamepambana na wameweza kuifikisha fainali hapa ilipo. Tunaamini kabisa kwa mashirikiano makubwa tuliyokuwa nayo baina yetu sisi na wachezaji na wapenzi wote wa Simba, wanachama wa Simba, tutaweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi katika msimu huu na katika misimu mingine inayofuata.
Inshallah mwenyekiti.
Asante sana.